Tuko kwenye harakati ya kuenda katika ile eneo ambalo amejenga ule ujenzi ambao ameufanya. Kwa hivyo tuko njiani kwenda kuconfirm. Kwa hivyo kila siku tunakwambia LavishHat TV ndio mahali pekee ambapo mastori ya kimaujanja yanaweza patikana, na ndio huyu tuko naye kwenye gari. Kwa hivyo andamana nasi, usichoke. Hii tumekwambia lazima tuirekebishe, kwa sababu watu wameandika mambo mingi, story nyingi zimeweza kuongelelewa.
Halo?
Waliosema ya urongo walisema, waliojaribu kuongea vitu ambavyo si sawa si sawa, lakini sisi kama LavishHat TV na undo uhondo unaokuhusu kama mkao wa kula, I'm so sure this story will inspire you and you'll understand the meaning.
Halo? Wa alaikum salam. Nzuri. Nilipoteza simu leo.
So social media kama social media wanaandika mambo mingi watu, lakini wengine wana maneno mazuri, wana maono mazuri, wengine hawana maneno ya kuzuri, ni yao ni kujenga, wengine yao ni kubomoa.
Sauti nafahamu. Nikumbushe manake sasa kichwa hakifanyi.
Kwa hivyo usichoke na LavishHat TV, safari ni ndefu, lakini all shall be well.
Yes. La. Salama. Nimekumbuka. Hapa ni kituo cha utamaduni cha Mepopho na ni kiko katika mtandao mkubwa ambao unajulikana kama Samila. Yaani utakuwa ni kielelezo cha mila zote za Mwafrika.
Ndio.
Kwa hivyo hapa tunajenga mji wa kwanza wa Mgiriama.
Ndio.
Ambapo Mgiriama ana kule Kaya, unajua ni zile heritage sites za zamani. Sasa kuna nyumba 6 ambazo ziko kule Kaya za jamii ya Mgiriama, ambayo ni moja katika zile jamii 9 za Wamijikenda. Sasa hizo mbari za Mgiriama zote zimewakilishwa katika milango 6. Sasa kwa hivyo hapa tuko katika kituo ambacho tunajenga milango hiyo 6 ili kuwakilisha hizo mbari za Mgiriama. Kusema kwamba kutakuja nyoka mrefu sana, kutakuja watu wako kwenye vyuma vya juu na watatufanya sisi tusahau mila zetu na tuzungumze kama ndege, na watoto watakula tumbaku na kutakuwa na mimba za mapema.
Okay. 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 Okay.
Akamtabiri kuja kwa Mekatilili wa Menza.
Okay.
Shrine yake iko Kaloleni, pale ya huyo Mepopho, pale alipodidimia.
Ya nani? Okay.
Na palikuwa hapaitwi Kaloleni, palikuwa panaitwa Mzizima.
Okay.
Paliitwa Kaloleni siku hiyo anapigiwa ngoma, anasema njoni niwaambie. Basi alivyoendelea kudidimia watu wanababaika, wanasema njoni njoni muangalie Kaloleni, Kaloleni kunani kunani. Ndio wakaja
Ndio vile hiyo history umenielezea imenipatia pia mimi kidogo clue. Na lakini kitu imenileta leo ni kuja kuangalia mzee wangu.
Sawa sawa.
Hiyo ndio kitu muhimu. Niweze kujua vizuri, tumeongea kwa simu, niweze kujua vitu moja mbili tatu jinsi tuweza saidiana.
Okay.
Because we ni mzee wetu na ni mzee apenda pete.
Karibu kabisa hapa, hapa ni peo ya Mepopho.
Kweli.
Karibu kwanza tuone wale mafundi wanavyojenga.
Okay.
Hii ni sanaa kabisa. Unaona hii ni art kubwa sana, watu wanasuka hizi.
Suka nini? So ikisukwa kama hivi ina guarantee
Itavalishwa kama hando.
Inatengenezwa na nini?
ya kuchukua siku ngapi ama miezi mingapi?
Hii ni miaka kama 7-10 ikiwa hivi.
Ikiwa hivi. Okay.
Miaka 7-10. Itafunikwa, itakuwa kama hando sasa limefunika. Si unaona inaendelea, ilianza kama huyu ilianza alafu inaendelea part 2 hivi, inaendelea hivyo, inaendelea hivyo, inaendelea hivyo, inaendelea hivyo mpaka ifike juu. Nataka kuambia watu, kuhamasisha watu kwamba wale wazungu walivyokuja na ilikuwa sababu gani kuja. Kwa hivyo nitawaambia kidogo kwa muktasari tu.
Sawa.
They came in as explorers, missionaries and traders. They brought in education and healing station, but they brought down your kingdoms, fading away your cultures. They sold your ivory, taking you in for slavery. They began colonizing, Fighting for your dominance, they gave you guns in the bondage to kill yourselves in the struggle. Africa, you need revolution. What you need is liberation. Africa, you need liberation. What you need is revolution. You fought for your freedom to gather resources. You fought for your right to rule your homeland. But they gave you the system, the law and the governance. They began colonizing the minds of your leaders, fighting for your dependence, fighting for your freedom. So you are still in the bondage, killing yourselves in the civil war. Africa, you need revolution. What you need is revolution. Africa, you need liberation. What you need is liberation.
Wow.
Chakarika tu.
Amechakarika. Kilichomchakarisha labda ni nini kwa mfano? Maana hiyo ndio hali ambayo sisi imetendea katika mitandao ya kijamii. Imekuwa hivyo, stories zimekuwa nyingi, ameongelelea mpaka tabidi tumtafute tuweze kujua je, amechakarika nini kinaendelea.
Hatuwezi jua zaidi, tunaona pengine ni kazi hakuna, ama pengine ni retire, ameretire, amekuja nyumbani, amejaribu kimradi chake pia, na hatuoni kuwa kina noga hivyo.
Lakini pia kuna tetesi zinasema kwamba labda alikuwa na malumbano labda ya kifamilia na familia yake, maybe frustrations za bibi yake, maybe tetesi kama hizo zipata labda watoto wake, familia ya karibu na hapa.
Hatujazisikia hizo. Si tunamuona tu yuko sawa, venye ametulia, ametulia, lakini yuko chini sana. Kiasi moja kwa hata ukimwona ni mtu ambaye huwezi ukamchukulia na vile alivyokuwa na vile alivyokuwa akisifika.
Yaani huwezi mdescribe
Kwa hivyo labda ni hali yake ya maisha, labda ameamua kupumzika, labda akae kawaida, ama kweli ni changamoto.
Sasa hiyo bila shaka ni changamoto, maana hayawezi mtu akaamua kushuka kiasi aliyokuwa mpaka aje kiasi ile. Huwezi ukakubali jambo kama hilo katika maisha, kwa watu wanaomjua ama kwa environment isitosha, haitakiwi mtu kama yule awe vile.
Kwa hivyo wewe maoni yako labda kwa wanahabari nini, watazamaji wanakuangalia na serikali na pia watu ambao walikuwa wakiweza kupenda vipindi vyake na kwenye studio ulikuwa akimuona akifanya kazi nzuri, ungependa asaidiwe vipi?
Kusaidiwa na achukuliwa aregeshwe kazini, kama pengine kuna kitu kilikuja ikahappen huko nini na nini, nikisolviwe yule mtu aregeshwe kazini aendelee na shughuli zake za kawaida. Maana sidhani kuwa ati shughuli zile ati ameziacha, bado kipawa anacho. Shughuli zile zile anaweza zitenda, na ni shughuli ambazo anaweza ataka inua watu kutoka huku huku mashinani na akazidi kupanda nao kule. Lakini ikiwa yeye mwenyewe hajashikwa mkono, ataweza kushika mkono nani kwa wakati huu?
kwa saa hii peke yake hawezi.
Kweli kabisa, ndio.
Kwa sasa yeye haezi.
Peke yake hawezi.
Kwa hivyo wale watazamaji wanaoangalia LavishHat TV sasa hivi unawaambia kwamba lazima tumsupport kwa hali na mali.
Kivyo vyote, yani ikiwa inawezekana yule mzee ni asapotiwe, kwa sababu yeye amegeuka. Hata akipitana hapa ukiambiwa ni yeye mwanzo hutaamini. Ukionyeshwa kuwa ni yeye, mimi mwenyewe nilifanya kuonyeshwa nikaambiwa ni mzee fulani yule, na watu utakataa mwanzo, utakataa kulingana.
Sawa sawa, asante sana bro.
Yaani ni mtu ambaye wamemtupa kabisa.
Njoo njoo bro, pige.
Ni mtu mzuri na tunaona mambo yake anofanya, tunamwombea Mungu na amepitia changamoto nyingi sana mpaka sasa amefungua studio pale, na kuna vijana aliokuwa idol yajaribu kwa support kuhusu mambo ya ma video shooting, mambo ya recording nini, na tunamwombea Mungu mpaka na sasa.
Labda katika mambo ya changamoto ambayo amepitia yeye, labda changamoto za kimaisha kivipi, labda kuna kitu ambacho kilifanyika labda kikazi ama kifamilia yake, ama kuna nini ambacho kilifanyika hasa?
Kikazi wajua, mara nyingi alikuwa yuko huko, mara nyingi alikuwa Nairobi. Mimi mwenyewe kumjua nilimjua kupitia juzi kumwona akifanya production fulani hapa, lakini sikuwahi kumjua, lakini vile nilivyomuona nilijua ni mzee ambaye ni mchapaji kazi.
Ndio.
Lolani Kalu ni mtu mzuri sana, anaelewana na watu hapa Kaloleni.
Ndio.
Na kila wakati yeye ni mtu ambaye ako na furaha na watu.
Ndio.